Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kusema tu mambo machache kwamba mambo ambayo tunayalizia kwenye baraza letu ni muhimu sana kuyasimamia. Swala la tembo limeleta madhara makubwa sana kwa wananchi wetu, lakini inasikitisha sana kwamba hata huoni jitihada zozote zile za halmashauri pase ambazo zinaenda kwa wananchi wetu. Sasa hata hiyo bajeti kama hiyo ndogo tuliyoitenga kama haijaenda huko, tuna maelezo gani? Yaani wananchi wapiga kura hao ambao pesa tunazokusanya hizi tunazikusanya kutoka kwao, leo wamebomolewa nyumba zao, leo mashamba yameliwa, leo wameuawa, leo wamejeruhiwa, lakini hata fedha ambayo tumeitenga sisi kwenye halmashauri haimeshindwa kwenda kule kwa wale wananchi. Hizo fedha sisi fedha zao, na kama hatuwezi kupeleka fedha hizo, tunapeleka fedha wapi? Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Sijui kama mpaka huko, lakini jimbo langu kuna mlipuko mkubwa sana wa ugonjwa wa kipindupindu. Na nilikuwa kata ya Sakasaka. Leo ni siku 7. Dilipu wananchi wanajinunulia. Siku 7. Na mgonjwa mmoja anahitaji drip kuanzia drip 10 mpaka 60. Na kila drip moja unanunua kwa shilingi 5,000. Drip zilishaisha, leo ni siku 7. Halmashauri hamna concern yoyote iliyopelekwa kwenda kuokoa maisha ya wananchi. MSD wanapiga tarehe kila leo kuleta drip kwa wananchi hao. Sasa unajiuliza tunashughulika na mambo yapi hasa? Tunashughulika na mambo yapi? Kama wananchi kule wanakufa na kipindupindu, lakini wanakufa na kipindupindu wakati hapa halmashauri sisi hata kama ni mambo ya MSD hatuna fedha za ndani ambazo tunaweza tukaagiza drip mara moja kutoka kwa private sector tukapeleka pale kwenye hospitali. Lakini mimi naona kwamba hamna seriousness tu. Hamna seriousness. I'm very very disappointed. Kabisa. Kabisa. Sasa wananchi pale wanateseka. Drip lita drip 60 kwa 5,000, maana yake unahitaji shilingi 300,000. Sasa mwananchi tu ghafla umeugua wewe kipindupindu, hiyo 300,000 utaitoa wapi? Na ukifika kule wale madaktari wanakuambia wewe njoo na maji yako, sisi hatuna maji hapa. Unafanyaje? Lakini jambo jingine ninaloliona, viongozi wa kuchaguliwa wanadharauliwa sana na watendaji wa serikali. Nimeanza ziara Sakasaka. Mtu wa Lowassa tulikuwa naye. Mradi wa Sakasaka umesimama kwa muda mrefu bila maelezo yoyote. Matengenezo yameshaanza muda mrefu bila maelezo, matengenezo yamechukua muda mrefu sana. Nimekuwa naye, lakini kesho yake naambiwa ameitwa huko kwa sababu mkuu wa mkoa yuko hapa. Mimi nilikuwa naye kule kwa matatizo, tuko kwenye ziara. Kwa sababu viongozi wa kuchaguliwa hauthaminiwi, basi watendaji wote wanaitwa waje wasikilize mkuu wa mkoa. Halafu hakuna concern kwamba ni kiongozi huyu, mbunge yuko kwenye eneo lake, kwenye changamoto za wananchi. Anaambia tu watendaji wote njoni huko kwa sababu umeitwa na mkuu wa mkoa. Hata wale wa kata na wenyewe waliitwa bila kujali kwamba mimi mbunge niko kule kwenye ziara very serious, tunafuatilia matatizo ya wananchi. Kwa hiyo hata tunaposimama hapa tunasema mimi sikubali, mimi sikubali. Mimi naona kama vile tunaigiza tu. Sijui kuigiza, sijui kusema kinyume. Lakini mimi ninachosema kwamba we are not serious katika kusimamia matatizo ya wananchi. Na wananchi wetu wataendelea kusafa tu, kwa sababu kama tunaenda na utaratibu huu tunaoenda nao kwa testing tu hizo. Nilikuwa naye nani wa Lowassa, nikitaka nijue chanzo cha matatizo yale ya mradi wa maji nini. Wananchi wa Sakasaka wanaugua kipindupindu kwa sababu sasa wanachukua maji kwenye vyanzo ambavyo sio sahihi. Mradi wao wa maji huku ulishasimama wa zaidi ya milioni 400 na kwa muda mrefu. Lakini nafika mara no coordination, ratiba yangu ipo kwa viongozi, they know kwamba mimi niko kwenye ziara. Unapuuzaje mwakilishi wa wananchi huko kwenye ziara? Unapuuzaje ziara yake? Unaiona tu kwamba huyu anaweza akapata watendaji au pengine asiweze kupata. Mimi nafikiri viongozi watendaji wa serikali wote wanatakiwa kujua kwamba watachaguliwa wako kwa mamlaka kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si kwa bahati mbaya. Na kwa mujibu wa ibara ya 63 majukumu yetu yameainishwa pale ni kuisimamia serikali pamoja na kuishauri serikali. Na katika kuisimamia watendaji wa serikali sio hiari yao kushiriki vikao hivi.